Jijini Dar es Salaam ambapo watu wawili wamekufa kutokana na athari za mvua iliyonyesha hii leo jijini Dar es Salaam. Kamanda wa polisi wa mkoa wa Kinondoni Camillus Wambura amewataja waliokufa kuwa ni Habiba Mwenshehe mkazi wa Mwananyamala na Nasma Ramadhani mkazi wa Tandale. Kamanda Wambura amesema Habiba amefariki dunia baada ya kuangukiwa na ukuta, huku Nasma akifariki baada ya maji kujaa ndani ya nyumba alimokuwa. Mamlaka ya hali ya hewa nchini TMA imesema mvua hizo zinazoendelea kunyesha ni za msimu na zinatarajiwa kuendelea kunyesha katika kipindi cha siku mbili zijazo. Tupate taarifa kamili.
Hivi karibuni mvua zimeripotiwa kunyesha katika maeneo mbalimbali hapa nchini, huku katika baadhi ya mikoa zikisababisha uharibifu wa mali na maisha ya watu. Jijini Dar es Salaam, mvua zimesababisha maeneo kadhaa ya jiji hilo kujaa maji na hivyo kuathiri shughuli za kila siku, ikiwa ni pamoja na zile za kibiashara. Katika baadhi ya barabara, madereva wameshindwa kuendelea na safari zao kutokana na ukungu uliosababishwa na mvua hizo, kwa kuhofia kusababisha ajali kutokana na kutoona vizuri. Maeneo ya Victoria, Kijitonyama na Sinza katika wilaya ya Kinondoni, barabara nyingi zimeonekana kufunikwa na maji mengi yaliyosababishwa na mvua hizo na kusababisha msongamano mkubwa wa magari. Akizungumza na TBC kwa njia ya simu, mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya hali ya hewa nchini TMA, Dr. Agnes Kijazi amesema mvua zinazoendelea kunyesha katika maeneo mbalimbali hapa nchini ni za msimu.
Maeneo ya kanda ya ziwa yameendelea kupata mvua, maeneo yaliyoko kusini na maeneo pia ya kati, yaani Dodoma pamoja na Singida. Maeneo haya ya pwani ya kusini na yenyewe pia yameendelea kupata mvua katika kipindi hiki. Pwani ya kaskazini ikiwa ni pamoja na maeneo ya jiji la Dar es Salaam, visiwa vya Unguja na Pemba, maeneo ya mkoa wa Tanga pamoja na nyanda za juu kaskazini mashariki, mikoa ya Kilimanjaro na Arusha. Mvua zimechelewa kidogo katika maeneo hayo. Zilianza kama ambavyo utabiri ulikuwa, lakini baadaye kukawa na hali ya joto ambayo iliongezeka katika maeneo ya pwani ya Somalia. Kwa hiyo ikasababisha unyevunyevu mwingi kuelekea katika maeneo hayo badala ya kuingia katika maeneo ya pwani ya nchi yetu, na hivyo kukawa na upungufu wa mvua kwa kipindi katika maeneo hayo ambayo nimeyataja.
Amesema mvua hizo zinatarajiwa kuendelea kunyesha katika kipindi cha siku mbili.
Hizi mvua ambazo tunaziona zimeendelea kunyesha leo Dar es Salaam, tunatarajia pia hata kesho tutaendelea kuwa na mvua, lakini tunapoelekea pia katika kumaliza mwaka tunatarajia kwamba maeneo mengi ya nchi yataendelea kupata mvua. Kwa hiyo hizi ni mvua za msimu kama ambavyo zilitabiriwa mwezi Septemba.
Maria Kapalasula, TBC, Dar es Salaam.